Jambo la kwanza, mfahamu bajeti zenu, bajeti ya halmashauri zenu, bajeti ya mikoa yenu na bajeti ya nchi yenu. Leo hii ukiulizwa afisa habari useme bajeti ya fedha mwaka fedha 2017 2018 ilikuwa shilingi trilioni 31.7, unakuja unazungumza mkoa wako na unakuja unazungumza wilaya yako, unabaini changamoto za wilaya yako, unaweza kujibu matatizo. Haiwezekani afisa habari wa wizara mfano nishati na madini, alafu mpaka unakuja hapa hujui habari ya kuhusu wizara yako, ni tatizo. Haiwezekani afisa habari mpaka msemaji wa serikali Dr. Abbas anataka kutoa habari anakuuliza wewe, ndio unaanza kuhangaika, unaambia nipe siku mbili. Wewe huna ownership ya wizara yako, huna ownership ya taasisi yako, huna hata ownership ya mkoa wako wala halmashauri yako. Hatupaswi kwenda huko. Afisa habari unatakiwa wewe ndio encyclopedia ya eneo lako. Unatakiwa ujue kila kitu kinachoendelea katika eneo lako, kwamba wewe ndio mtoa habari mashuhuri katika eneo lako. Ndugu zangu wanahabari, leo hii mimi nimefarijika sana. Na nimefarijika kwa sababu nimekutana na watu muhimu. Lakini kifahamu, nikija katika mamlaka ya serikali za mitaa, nafahamu wengi wengi sana nina changamoto nyingi. Na hata bajeti, mchakato huu wa bajeti uliopita, ukienda kuangalia halmashauri ambayo imetenga fungu maalum kwa idara ya habari, inawezekana hakuna. Na kama hivyo inawezekana kwa Kamoga, kwa sababu yeye alikuwa mwandishi wa habari, anafahamu umuhimu wa habari. Na inawezekana hata kwa Kamoga kwenyewe inawezekana naye ikawa haipo, kwa sababu eneo halmashauri yao sio priority. Kwa hiyo naomba niziagize halmashauri zote zihakikishe zinatenga fungu bajeti maalum kwa ajili ya maafisa habari kununua vifaa katika halmashauri zao. Na niwaagize makatibu tawala wote wahakikishe idara zao za habari zinasimama vizuri kuwa na maafisa habari wenye vifaa. Haiwezekani siku mheshimiwa yoyote anakuja katika halmashauri yako, kama ukimkosa mwandishi wa habari kutoka chombo chochote cha taasisi binafsi, afisa habari wa halmashauri hana hata kamera, amechoka, macho mekundu, na wengi wao wanajificha nyuma kwa sababu confidence zero. Atakuwaje afisa habari hana tools? Niagize mikoa na halmashauri zote zende zikatenge fedha kwa ajili ya kununua vifaa kwa ajili ya maafisa habari, na hasa ni kamera na computers kwa ajili ya waende kufanya kazi zao zifanyike vizuri zaidi. Niwapongeze sana jiji la Tanga. Niwapongeze sana jiji la Tanga. Katika majiji niliyotembelea ambayo chini nasimamia, jiji la Tanga limeanzisha mpaka televisheni yake wenyewe. Wanaripoti habari mpaka live kiongozi yoyote anapokuwa katika jiji la Tanga. Wengine mko wapi? Inawezekana sio tatizo la maafisa habari, isipokuwa ni tatizo zingine la wakurugenzi na viongozi wa kisiasa wanaofanya maamuzi katika maeneo hayo.